Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika YouTube channel yetu. Leo tutaenda kutembelea baadhi ya mawakala ama shehe wa Shifaa Foundation ili waweze kutujuza wanasaidia vipi jamii na wametoa suluhisho gani. Utakuwa nami Mwanaisha Zame. Naam, karibu katika ofisi za Shifaa Foundation na tutakutana na shehe mmoja wao ama mkurugenzi wao ili aweze kutujuza zaidi kuhusiana na hii foundation yao ni kuhusu nini. Naam shehe, utaanza na majina yako alafu ukitudadavulia zaidi.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ndugu wapendwa, Shifaa Foundation ni foundation ambayo imeasisiwa makhsus katika mambo ya khairat mbalimbali, likiwemo hili la kupeana ushauri nasaha ya wanandoa na ambao kwamba bado hawajaoa na wako na azma ya kuoa, kutatua matatizo ya wanafamilia ya kinasaba kuhusiana na urithi wa mali, ugomvi baina ya ndugu na chochote ambacho kinawakwaza Waislamu kwa namna moja ama nyingine katika matatizo ama hali za kibinadamu. Pia vile vile tupo kwa minajili ya kushirikiana na kusaidiana katika kupata utatuzi.
Naam shehe wangu, ulivyosema kwamba umeweza kuchukua mikakati ya kurekebisha ndoa na kuziweka katika misingi iliyo sawa. Tukiangalia hii hali ya saizi, vijana wengi wameweza kuoana na kuachana pasi kufika hata mwaka mmoja, wengine wameachana miezi miwili, miezi mitatu. Ni mikakati gani mmeweza kuchukua ili kuhakikisha hili jambo halitokei katika miongoni mwa dini yetu ama dunia ilivyo ya kisasa?
Asante sana dada mtangazaji. Wajua ndoa ni taasisi. Ndoa ni kama course ambayo kwamba anapaswa mtu kwanza aisomee apate kuhitimu, ajue anaopaswa yeye kufanya ni jambo gani, anaopaswa yeye asifanye ni jambo gani, ni mambo gani yanayoleta mvurugano katika ndoa, ni mambo gani yanayoleta maelewano katika ndoa, matatizo yanapoibuka yanatatuliwa vipi, ni vipi mtaimarisha mapenzi na umoja katika ndoa. Kwa hiyo mikakati iliyoko ni kuwafunza wale vijana ambao kwamba kabla hawajaingia katika ndoa kila jambo linalohusu ndoa. Hapa Shifaa Foundation tunafundisha mpaka tendo la ndoa pia liko na elimu yake, na hapa linafundishwa namna gani kijana anaweza tafuta riski yake apate kwa wepesi, vyamba jengo gani vinamrahisishia mume kuwa riski yake inapatikaniwa kwa njia njema, rahisi na nyepesi, na pia ni namna gani kijana wa kiume na kike wataweza wao kuishi kwa pamoja na kudumu katika ndoa yao.
Na mpaka sasa mshatatua ugomvi gani na gani, ama mko na ratiba gani ya kwamba mumeweza kutatua ugomvi unaotokea baina ya wanandoa?
Mpaka sasa tumetatua kesi kadha wa kadha. Miongoni mwa kesi ambazo naweza sema zilikuwa na mtingisho wake, kesi ya kwanza ni mume aliyemtupa mkewe na watoto, ndio kesi ambayo kwamba tumepata kuishughulikia. Kesi ya pili ni mume ambaye kwamba amekuja na kilio cha kutoweza kumtosheleza mkewe katika haki yake za kindoa. Pia ni kesi nyingine ambayo kwamba imetufikia na tumeshughulikia. Kesi ya tatu ni kesi ya ukewenza. Kesi ya ukewenza ndiyo kesi ambayo kwamba pia na vile tumefaulu kuishughulikia na kuitatua. Hizi ndi naweza sema ni baadhi ya kesi kuu ambazo zimetufikia katika ofisi yetu ya Shifaa Foundation na tukaweza kuzikabili na kuzipeania utatuzi kwa msaada wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Shehe wangu, kama ulivyosema kwamba umeweza kutatua kesi za mwanaume asiyeweza kujitoshelesha ndani ya ndoa. Hali Hadi kufikia sasa ni muko na dawa ama ni njia gani mmeweza kutumia ili kuweza kumridhisha ama kuweza kuondoa hilo tatizo la huyo mmoja wa mwanafamilia? Na pia ningependa ugusie kuhusiana na ukewenza, ni vipi mmeweza kutatua, kwani baadhi ya wanaume wa siku hizi wanaoa zaidi ya wake wawili ama watatu na wake wenyewe hawajitambui ama hawatambuani.
Maswali nyeti sana, maswali yaliyojawa na hisia nyingi sana. Tuko na mada kamili inayohusiana na tendo la ndoa. Ni vipi wanandoa wanapaswa kufikishiana kilele, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa changamoto nyingi, na wanadamu kama wanandoa, watu wana stress nyingi, naweza sema watu wana mawazo mbalimbali ya kihisia, na mojawapo mwa tiba za mawazo ni tendo la ndoa. Lakini tendo la ndoa lililo kilele, wamombo wanaita emotional therapy. Kwa hiyo hii ni mada katika kozi nzima ya ndoa, na tunamfundisha mwanamume na anafundishwa mwanamke ni namna gani anapaswa ajenge mazingira haya ya kupata kilele cha tendo hili la ndoa. Na yeyote ambaye ana matatizo ya upungufu za nguvu, ima ni mwanamume ama ni mwanamke, zipo dawa maalum ambazo kwamba hazina side effect, ni dawa za kiasili, ni dawa za kisunna, ndizo ambazo kwamba tunawasaidia nazo na kuwaelekeza namna gani ya kutumia, na pia lishe gani anapaswa adumu nalo, ni mambo gani anapaswa aepuke, ni mambo gani anapaswa awe anayafanya kwa wingi, ikiwemo matumizi mazima ya vyakula na lishe bora.
Na tukisalia hapo hapa kwa kuhusiana na hizi dawa za kuongeza hisia, dawa zinapatikana hapa hapa kwa Shifaa Foundation ama mnamtuma nje mtu aenda kanunue hizo dawa?
Hizi ni dawa maalum ambazo ziko na chemistry, zina mchanganyiko mkubwa sana na vipimo ambao naamini lao tutawaelekeza wenyewe ndio wakanunua, zitawapatia shida. Hivyo basi Shifaa Foundation inachukua jukumu la kwenda kuwanunulia hizo dawa kwa ada ya kawaida tu ambayo mtu yoyote anaweza kuimudu, na kuwaelekeza namna gani dawa hiyo inatumiwa kimfumo, mpangilio ambao kila anaitumia anapaswa awe ni mwenye kufuata. Na kujibu pia swali lako la ukewenza, pia vile vile kuna mada maalum katika kozi hii ya ndoa ambayo Shifaa Foundation inamweleza mume anapaswa awe ni mtu aina gani kabla hajaingia kwenye ukewenza, na hata kama pia ameingia kwenye kuoa mke zaidi ya mmoja, anatarajiwa afanye yapi sambamba na mwanamke, japo ni chungu lakini ndio sheria ilivyo, naye anapaswa ahimili vipi na apokelee vipi na ajiweke vipi ili kuona kwamba jamii na kizazi cha umma wa Kiislamu kinapata malezi ya stahiki, malezi ambayo kwamba ni manufaa katika maisha ya sasa na ya usoni.
Hapo mwanzo nimeweza kutaja swala la urithi. Swala la urithi limekithiri sana huko nje na familia zimeweza kugombana. Nyinyi kama ofisi mpya ya Shifaa Foundation muna mikakati gani ama muna suluhisho gani mbadala mlokuja nao kuhakikisha kwamba hili swala limeweza kukatika ipasavyo?
Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Qur'an, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, hakuna bora katika, hakuna ubora ama kheri zaidi ya kuamrisha mema kwa kuamrisha sadaka na mema ama kuleta suluhu baina ya watu waliogombana. Kwa hiyo kwanza tunawasuluhisha ndugu wa damu moja, tunaonesha umuhimu wa nasaba yao, tunaonesha umuhimu wa ndugu wao, tunaonesha umuhimu wa imani yao, na thamani ya vitu vya kilimwengu vitabakia thamani ya vitu vya kilimwengu, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana ni matendo ndiyo yanayozingatiwa zaidi. Kwa hiyo Huduma yetu tunayoipeana ni kuleta mbinu zozote njema za kheri laini ambazo kwamba zitalainisha nyoyo wa ndugu wa nasaba moja na kuwafanya wasameheane, wakumbatiane, washibane na wazidi kushikamana tena, tofauti zao waziweke kando ili wapate kufata sheria ya ugavi wa mali kwa mujibu wa sheria ya urithi wa mali katika Uislamu.
Swali la mwisho, una wasia gani kwa Waislamu na vipi mwenye atashikwa na hamu ya kuja katika foundation hii ya Shifaa, labda mna namba za simu ama direction ya kuwa direct mpaka hapa na mengi mengineo ambao mnaweza kumshauri?
Ofisi za Shifaa Foundation zinapatikana Naniwa Markiti, mzunguko wa Digo Road, njia ya Family Bank kwenda kuelekea Kibokoni, iko karibu na duka la Bangwanji Cakes and Confectioners. Masaa ya kazi ni kuanzia Jumatatu saa 2 mpaka saa 10 hadi Ijumaa, ndio ofisi zetu ziko wazi. Ushauri wangu kwa Waislamu, ndoa ni uhai wa mwanadamu, ndoa ni future ya Muislamu. Maisha ni ndoa na ndoa ni maisha. Twaweza kuzuia ujane, tunaweza kuzuia unyanyapaa wa watoto kukosa malezi bora, tunaweza kuzuia magonjwa, tunaweza kuzuia uhasama mbalimbali, tunaweza kuzuia kudorora kwa uchumi, tunaweza kuzuia ugomvi baina ya wanandoa. Yote haya kwa kuziimarisha na kuziboresha ndoa zetu. Na utulivu tutaupata wapi zaidi ya kwenye ndoa? Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema na Sura Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tunatokana na alama za uwepo wa Allah Subhanahu ni kule kuombeni nyie kutokana na nafsi zenu nyie wake, ili mpate kuwa, ili mpate utulivu, ili mpate kutulizana. Basi utulivu upo, utulivu unapatikana. Tembelea ofisi zetu inshallah taala. Kitendawili kinachokutatiza kwa uwezo wake Allah Subhana kitateguliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.